Katika kujipendekeza ni kuangalia chakula chake, muda wake wa chakula anaokula iwe in time, sawa eh? Kuangalia nguo zake. Hii sio jukumu lenu, lakini tumesema kujifanya nini? Kujipendekeza. Ni muhimu sana mume wako anapotoka asubuhi, muangalie amevaa nini. Kama kazi zake zinamhitaji kuwa na nguo smart, mwekee nguo smart. Kama ni kazi ambazo zinahitaji nguo zile ambazo nani, unamwekea nguo zinazohitajiana na majukumu ya kazi yake. Lakini inavyohitajika hasa mwanamke ndo apange kabati na nguo za mume wake. Mwanamume anapambana na hali ngumu sana huko anapotoka. Saa nyingine anadhalilishwa katika hizo kazi anazozifanya kwa ajili ya kutafuta mkate wa familia yake, lakini akifika nyumbani anahitaji apate mapokezi na ahisi yuko katika ufalme wake. Sasa wewe ukawa umepita pita kwenye semina za kina mama kule, wanawake wote wanaume sawa 50-50 na hivi na nini na vitu kama hivyo, anakuja anakuta hiyo vitu havipati kabisa. Anakuta mwanamume mwenzake yuko nyumbani, ni mwanamke tu kimaumbile na nini na kila kitu, lakini tabia zote za kiume, hamkaribishi wala hafanyi kitu chochote. Chakula iko juu ya meza huko, utajipashia mwenyewe. Kwako kitu kidogo sana, ndani ya nafsi yake anahisi kwamba ile nafasi ya nani haipo. Kwa hiyo kujipendekeza ni kuangalia vitu kama hivi, ni muhimu.